Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Maulana ya Amir almu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisai alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik sayyidi ya Aba Abdillah. Ma khaba wallahi man tamassaka bikum bal amina man laja ilaykum. Laitana kunna ma'aka sayyidi fi ardi Karbala fanafuza fawzan azima. Law kunta ta'lamu ma fi alqalbi min shajanin ma dhaqa tarfuka yawman tayyib alwasani. Walau ra'aita ghadata albayni waqfatana asalta qalbaka dam'an kalhaya alhatini. Lam ansa nasira dinillahi munfaridan wa fihi ahdaka ahlu shirki wal ihani. Lahfi lahu mudhra'a al-Abbas munjadilan fawqa as-sa'idi salbiyan afira al-badani. Lau watu wangejua yaliyotokea katika masiku ya Karbala, lau nyoyo zingejua yaliyowakumba familia ya Mtume katika masiku haya tuliyokuwa nayo, kwa kweli anayetambua kwa uhakika, na lau kama mtu anajua kwa uhakika yaliyowakumba Ahlul Bait na kizazi cha Mtume, hawezi kupata usingizi katika masiku haya. Na lau utayatafakari kwa makini yaliyowatokea Ahlul Bait katika masiku haya, hakuna sababu ya machozi kuyazuia kuto kutoka. Na kila kinachonihuzunisha na katika jambo ambalo sitolisahau ni kumuona sahaba wa Mtume, mtoto wa Mtume, yuko peke yake, amezungukwa ni jeshi la kikafiri, jeshi la kinafiki linataka kumuua na kummaliza. Sintomsahau Husaini kila nikimfikiria katika mazingira yale. Lahfi lahu, nitamlilia Hussein, nitamhuzunikia Hussein kila nikimkumbuka alipomwangalia ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas amekatwa mikono miwili, yuko chini ya ardhi. Sitomsahau Hussein kilio na huzuni aliyokuwa nayo. Nada bisautin yudhibu sakhra ya adudi wa ya muini wa ya kahfi wa mutamani la ilaha illallah. Hussein alipomuona ndugu yake yuko chini ameanguka, alitoa sauti ya kuhuzunisha, sauti ya kuliza, kusema ya kwamba sasa tena hana nguvu za kuweza kupambana. Abbasu kad kunta li adban asulu bihi wa kad kunta li junnatan min amnakhil jinani. Abbasi, wewe ndio ulikuwa unayenisaidia, wewe ndio ulikuwa mwenzangu, Leo hii haupo duniani, uko chini ya ardhi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin, wale waliodhulumu kizazi cha Mtume na kufanya haya yaliyotokea, watajua aya munqalabin yanqalibun, wapi wakae katika moto wa Jahannam. Waqa'at at-tamatu al-kubra wal-musibatu al-udhma hinama aqbala farasu al-Husayn yaduru hawla wa yaltakhu arfah wa nasiyatahu bidamihi wa yashalu sahilan aliya. Katika matukio ambayo hatutoyasahau ni tukio la farasi wa al-Imamu al-Husayn aliyekuwa akiitwa Dhuljinah. Farasi huyu ndiye mwenyewe aliyekuwa anampanda Husaini, anakwenda kupambana, anakwenda kupigana. Na alikuwa farasi huyu katika maajabu, anapokwenda kupigana na Husaini, Husaini anarudi na farasi huyu. Sasa balaa na msiba mkubwa ni pale alipoanguka Abu Abdillahi al-Husaini ardhini, farasi wake Dhuljanah akawa anamzunguka Husaini, huku kichwa chake anakitapakaza kwenye mwili wa Husaini, anajitapakaza damu ya Husaini, huku anatoa sauti, farasi analia. Farasi akawa anarusha miguu kuwazuia watu wasimkaribie al-Imamu al-Husain. Farasi huyu akaondoka kuelekea kwenye hema, na muda wote alikuwa anapokwenda kwenye hema Hussein anakuwa juu yake. Lakini safari hii farasi huyu amekwenda kwenye hema khaliyan min rakibiha, hakuna mtu aliyempanda. Farasi anakwenda peke yake, sogi yake na kiti chake cha kukalia kinaburutika chini ardhini. Maulati Ummul Masaib Zainabul Kubra binti Ali ibn Abi Talib alipomuona farasi amekuja peke yake alishindwa kuvumilia. Zainabu akawa analia, sikulia tu, kharrat maghashiyan alaiha, la ilaha illa Allah. Zainabu akaanguka akazimia. Falamma afaqat min ghashwatiha rakadat nahwa almaraka, alipopata fahamu akazinduka akakimbia kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Akakimbia tandhuru yaminan wa shimala, anaangalia kuumeni na kushotoni, huenda akamuona kaka yake Husaini. Wa hiya ta'thuru biadhyaliha, anajikungua kwa sababu ya hijabu yake, anaanguka chini kwa sababu ya msiba uliomkumba. Alipofika ra'at akhaha al-Husain mulqan ala wajhihi fil ardi, la ilaha illa Allah. Alipofika akampata kaka yake Hussein yuko chini ardhini, ameanguka chini, hajiwezi. Wa huwa yaqbidu yaminan wa shimala, anaangalia huku na huku, anakamata huku na huku, Husaini yuko chini ya ardhi. Wadamu yasilu min jirahate, damu inamtirizika kutoka kwenye majeraha aliyojeruhiwa. Kalmizab, kama vile unavyoona bomba la mvua. Zainabu alishindwa kuvumilia. I'tanaqat akhaha, akamkumbatia kaka yake, akaweka mdomo wake kwenye kifua cha Hussein, akawa anambusu, huku Hussein hawezi kusema lolote. Anamwambia Hussein, ya akhi law khuyirtu baina arrahili walmaqami indak walmuqami indak lakhtartu almuqama indak, Kaka, lau ningehiarishwa kati ya kubakia hapa na kuondoka, ningebakia hapa, nisingeondoka, hata kama simba watakula nyama zangu. Yabna ummi lakad kallalta min almudafaa lihaulai nisa. Kaka, wanawake wanataka msaada, huko hapa na wewe hujiwezi. Zainab alipomwangalia kaka yake, damu inamtirizika, anamsemesha hasemi chochote, na yeye ameitupa nafsi yake pale. Akamwangalia kaka yake huku analia, huku anahuzunika, akawa anamsemesha, anamwambia, a anta akhi Husain, hivi wewe ndiyo kaka yangu Hussein? Wewe ndiyo ndugu yangu Hussein? A anta bna ummi, hivi wewe ndiyo mtoto wa mama yangu? Leo huko katika hali hii umeanguka chini, watu wanashambulia mahema yako, mahema yanachomwa moto, huwezi kuwasaidia watoto, na mahema yanayotia moto ndani yake yuko Alil Maulana Zainul Abidin alayhi salam. Uko hapa ujiwezi. Anta bna ummi, anta nura basari. Hivi wewe ndiyo nuru ya macho yangu? Anta muhjata qalbi, hivi wewe ndiyo Huseni ninayekupenda, kipenzi cha moyo wangu? Anta himana la ilaha illa Allah. Hivi wewe ndiyo mlinzi wetu, wewe ndiyo uliotutoa Madina, unatulinda. Leo uko katika mazingira haya, huwezi kufanya lolote. Anta imaduna la ilaha illa Allah. Anta ibnu Muhammadin al-Mustafa, hivi wewe ndiyo mtoto wa Mtume, ndiyo wewe ninayekuona leo katika mazingira haya? Anta ibnu Aliyin al-Murtada, hivi wewe ndiyo mtoto wa Ali la ilaha illa Allah. Anta ibnu Fatimata az-Zahra. Maulati ya Zahra, njoo muone, njoo muone mwanao leo yuko chini hajiwezi. Hivi wewe ndiyo mtoto wa Fatimatu Zahra? Yote haya Hussein, Zainab anayasema na Hussein hawezi kujibu lolote. Shia na alai, amezimia kwa sababu ya majeraha mengi aliyokuwa nayo. Alahata alaihi bilkhitab, Zainab akabakia akawa analia, anamuangalia ndugu yake, anamuangalia kaka yake. Falamma afaqat qalat lahu, Alimamu Lhusaini akapata fahamu. Alipozinduka akamuangalia Zainabu, akamwambia, Zainabu akamsemesha kaka yake akamwambia, akhi bihaqi jaddi rasulillah illa ma kallamtini. Husaini, nakuomba kwa haki ya babu yangu Mtume, naomba unisemeshe hata neno moja. Kalimni, naomba uniambie hata neno moja. Bihaqi abi amiril mu'minin. Husaini, nakuomba kwa haki ya baba yangu amira almu'minin, illa ma khatabtini, naomba unisemeshe hata maneno mawili matatu. La ilaha illa Allah. Ya dhiyaa aini, ewe Husaini kipenzi changu. Ya shaqiqa ruhi jawibni, naomba unijibu lolote, unieleze chochote. Pamoja na hayo yote, Husaini alikuwa hawezi kusema chochote. Husain akatamka akasema, ya ukhta, dada, hadha yauma tanadi, siku hii ndiyo siku ya kuagana ya Zainab, siku hii ndiyo siku ya mwisho. Hadha ma waadani bihi jaddi wa huwa ilayya mushtaq, siku hii aliniahidi babu yangu na yeye ananitamani. Ukhayya Zainab, dada yangu Zainab, kasarti qalbi, umeuvunja vunja moyo wangu na umenizidishia matatizo.
Fabillahi alaika illa ma sakant, na kuomba Zainabu unyamaze. Zainabu anamwambia kaka yake, vipi nitanyamaza wakati nakuona katika hali hii, damu inakutirizika kama vile bomba la mvua. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Allah ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka za kilio cha Zainab Ummul Masaib, kwa baraka za matatizo yaliyomkumba Zainab, kwa baraka za kiu ya Ahlul Bait katika siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wote waliohudhuria majlisi hii, wote waliokuwepo mahala hapa, Ilahi, kwa baraka ya huzni ya Zainab, kila aliyekuwa na matatizo katika sehemu yake ya kazi, aliyekuwa na matatizo na familia yake, yeye na mkewe, mke na mumewe, mtu na wanawe, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka ya Zainab muondolee matatizo aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilahi, kwa baraka za yaliyotokea kwenye ardhi ya Karbala, kwa baraka yaliyomkumba Abu Abdullah al-Hussein, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila aliyekuwa na maradhi, maradhi ambayo hayana tiba, ikiwemo kisukari, ikiwemo presha na maradhi mengine ya Rabbi ambayo hatuyajui, Mwenyezi Mungu kwa baraka za Karbala na kwa baraka za kilio cha Karbala muondolee maradhi aliyokuwa nayo ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hali zetu za maisha zimekuwa ni mbaya, riziki imekuwa finyo, hali zetu ni ngumu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa kilio cha Abu Abdullah al-Hussein, kwa ugeni wa Abu Abdullah al-Hussein, Mwenyezi Mungu tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alayna ya Allah ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.